Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Kwa kitu nikaanza kumuuliza, mimi nasikia sana chuma ulete, nalijua wewe nimeambiwa na vitu vingi unataka kunielekeza mimi. Sawa sawa. Lakini hiyo oda ilitoka kwa jini wangu mimi ambaye ni kiumbe ambaye yeye ananifundisha mimi tiba. Aliniambia niende, tayari ameshawasiliana nani? Sasa sina uhakika kama bibi ni binadamu au ni jini pia. Kwa sababu kufika pale unamuona mara moja moja sana. Kwa hiyo nilichokiona mimi kwake yeye, alikuwa anatengeneza kitu kwa kutumia, kuna samaki mmoja watu wa Mwanza wanamuita shilonge, kama unamjua.
Namsikia tu.
Shilonge akiliwa na mdudu yoyote duniani, ana kawaida ukimla mdomoni anatokea kwenye dubu. Yaani kwamba shilonge ni samaki ambaye hawezi kuliwa na nyama yoyote yule.
Okay.
Mule mule wanapokaa ziwani, mnyama yoyote akitaka kumla au samaki mwenzake akitaka kumla atatokea kwenye dubu. Kwa hiyo wanachukua ule unga wa shilonge, kisha wanachukua na ngozi ya au nani, wengine wanamuita, unaweza ukachukua ngozi ya kakakuona au ngozi ya kinyonga, unatengeneza vizuri, kisha kuna namna unaitengeneza ile. Baada ya kuitengeneza itakuwa ina tabia ya kukaa, utaiweka hivi ile chuma ulete, kazi yake ikikuingizia labda milioni 10 kwa siku moja au kwa kuingizia labda 300,000 kwa siku moja, hauwezi kuchukua yote. Kama imekuingizia 300,000 basi utachukua 200,000 au utachukua 250,000. Wewe acha hela hata kidogo tu, kisha atakuletea hela nyingi zaidi. Kwa hiyo chuma ulete watu wengi imewagia faida, lakini ni uchawi wa dhahiri ambao watu wanatumia kuwaibia watu. Kuna watu wengi nilijua kupitia bibi, kwa sababu bibi mimi baada ya kuona chuma ulete na nilikuwa baada hapo naijua chuma ulete vibaya. Na kuna watu hawaendi madukani kwa watu, yao wanatumia chuma ulete tu ya kuvuta mali. Mtu anataka labda leo mimi nipate pesa, sawa sawa, anakaa kitako anafanya anavyovifanya, kisha anavuta pesa, sawa sawa. Baada ya yule bibi kufanya kile kitu, mimi nikamuuliza inachukua muda gani chuma ulete mpaka umeifanya na kwa nini wewe umeifanya? Akaniambia mimi chuma ulete sikuwahi kufundishwa na mtu kuhusu chuma ulete, isipokuwa yeye bibi alikuwa na baba yake huko miaka ya nyuma iliyopita, alikuwa na majina 10 ambayo alikuwa anayatumia kuvuta hiyo chuma ulete. Nikawa namuuliza, wewe haujawahi kusoma dini umeniambia, wala haujawahi kusoma Taurati, hujawahi kusoma Injili, hujawahi kusoma Qur'ani, umejuaje haya majina ya kuvuta hii kitu? Kwa hiyo nikaja kuona kwamba chuma ulete imegawanyika, kuna ya maneno ambayo ni majina ya ajabu ya kuvuta hela, alafu pia chuma ulete ile ile ipo namna kwa kutumia miti na hizo vitu ambavyo nimekwambia. Lakini yule bibi ana chuma ulete tatu. Anaelewa vizuri. Yaani maana kwamba yeye kazi yeye hafanyi, kazi yake ni kuvuta tu vitu. Akaja tena akanambia ipo chuma ulete kwa kutumia majina, ndo akaanza kunielekeza majina. Sisi tunaita Ashabul Kahfi. Yale majina ya Ashabul Kahfi watu wengine wanatumia katika majambo yao. Mimi nilikuwa najua sana Ashabul Kahfi yanatumika katika kuzuia chuma ulete. Lakini ananiambia haya Ashabul Kahfi nilimkuta ameandika katika ngozi ya huyo kaka ya nini ya kinyonga. Alikuwa ameandika tena, ameandikwa inaonekana ile ngozi ni ya zamani sana. Nikamwambia umeyajuaje? Akanambia mimi na chuma ulete nyingi ambazo natumia. Natumia chuma ulete ya miti, natumia chuma ulete ya wanyama, natumia chuma ulete kadha wa kadha. Sasa ile siku ilikuwa yule kiume ambaye ameniambia niende nikasome, ilikuwa sio kusoma kuhusu chuma ulete, lakini ndo nilipoijua hiyo elimu ya chuma ulete. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo chuma ulete ni miongoni mwa, ukiniuliza au mtu akikwambia leo chuma ulete nini, mwambie ni uchawi ambao walitengeneza wazee wa zamani kwa kushirikiana na majini.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.